Klabu ya soka ya Yanga inatajwa kwamba tayari imeshakwisha kuweza kukamilisha dili la kuweza kumweka ndani ya kikosi hicho cha Jangwani Faridi Musa, ambaye taarifa zilizopo ni kwamba amejiunga na wenzake kambini, na anachosubiria Yanga kwa hivi sasa ni kuweza kumtambulisha pia ama kuweza kumweka wazi Faridi Musa kuhusiana na kujiunga na kikosi hicho cha Yanga. Karibu sana nikufahamishe taarifa kamili kuhusiana na mengi zaidi ambayo yanaendelea kwenye swala zima la usajili kwa hivi sasa, ndo kubwa zaidi ama ndicho kitu ambacho kimechukua nafasi kwa ukubwa zaidi na mengine mengi ambayo pia yanaendelea. Nikukumbushe, nikuombe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambie big up sana kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakwepo. Voice Kitaa TV kwenye Twitter pamoja na Instagram, unaweza kutufollow pia huko, na zipo pia taarifa pale ama updates mbalimbali ambazo utaendelea kuweza kufikiwa nazo ama kuweza kuzipata, lakini pia unaruhusiwa kuweza kunifuata kwa maana ya kunifollow mimi kwenye ukurasa wangu pia binafsi wa Instagram pamoja na Twitter, Realboy Eva ni REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima ukinicheki hapo. Mambo vipi? Karibu sana, na taarifa nilizonazo ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea ama kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ndani ya klabu ya soka ya Yanga, na kwa jinsi ambavyo mambo wanayafanya klabu ya soka ya Yanga ambao wameweka wazi na kusema kwamba tunawasikiliza wana Yanga na tunajadili mahitaji ya timu, tunafanyia kazi maboresho, twende pamoja kuelekea msimu ujao, msimu bora ujao. Ndivyo ambavyo Yanga wameandika kupitia kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwamba tunawasikiliza wana Yanga, tunajadili mahitaji ya timu na tunafanyia kazi maboresho, twende pamoja katika kuelekea msimu bora ujao. Hashtag timu ya wananchi, hashtag daima mbele, nyuma mwiko. Ndivyo ambavyo Yanga waliweza kuweza kuandika kupitia kwenye ukurasa huo wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa kwa uthibitisho huo ni kwamba Yanga wameshakwisha kuweza kukamilisha usajili. Kwa mujibu wa taarifa zilizonazo ni kwamba wanamalizia usajili wa ndani, halafu baada ya hapo wanaanza sasa kuweza kutambulisha wachezaji wa kimataifa, na hatua walizopo Yanga zinatajwa kwamba ni hatua nzuri pia, na tayari winga wa zamani wa Tenerife ya nchini Uhispania, namzungumzia Farid Musa ambaye anatajwa kwamba tayari ameshakwisha kuweza kuingia kambini na wachezaji wenzake, kwa maana wachezaji wa Yanga, kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepenyezewa hii, na kuna watu watabeza, lakini baadaye watakapoona mtu anatambulishwa ndipo ambapo watakuja hapa na kusema kwamba oh yes, kumbe ni kweli. Na Jumatatu hii ama wiki mpya inayoanza, wanatajwa kwamba kamati ya ufundi itatangaza rasmi ama itamtangaza rasmi Faridi Musa pamoja na kishindo kingine kikubwa ambacho kinatarajiwa ama kinatazamiwa kuweza kutangazwa ndani ya kikosi cha Yanga. Faridi Musa ambaye alikuwa nchini Uhispania amekwepo kwenye rada za kuweza kuwindwa na mabingwa hao wa kihistoria wa Yanga ambao wapo katika mpango mkakati wa kuweza kuhakikisha kwamba wanaboresha kikosi chao, huku kikosi hicho pia kikiendelea kuweza kubomolewa ama kikosi hicho kiendelea kuweza kuondokewa na baadhi ya nyota wao muhimu akiwepo Bernard Morrison ambaye amejiunga na mabingwa wa tetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, azungumzia Simba. Lakini pia siku chache zilizopita walitangaza kuweza kuachana na beki wao Juma Abdul Mnyamani ambaye pia huenda akajiunga na upande wa pili, nazungumzia Simba pia. Lakini pia walitangaza kuweza kuachana Kevin Patrick Yondani Cotton, mkongwe mwingine. Kwa hiyo ile cream ya wachezaji ambao wamekaa kwa muda mrefu ndani ya Simba, ndani ya Yanga imeshakwisha kuweza kumalizika baada ya wachezaji hao wakongwe kuweza kuondoka. Ama baada ya wachezaji hao wakongwe kuweza kuambiwa kwamba waende kokote ambapo watakuwa wana Taka. Mbali na Yanga kuendelea kuweza kufanya maboresho hayo, unafahamu tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha dili la kuweza kumsaini Abdallah Shaibu Ninja kwa mkataba pia wa miaka 2, huku pia wakiwa kwenye harakati za kuweza kumalizana na Abubakari Salum, amzungumzia Sure Boy, kiungo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Azam ambaye klabu yake imeshamruhusu kuweza kumalizana na Yanga, lakini masharti kidogo yanaonekana kuwa magumu hivi, ama masharti ambayo wameweza kuweza kuyaweka. Siku chache zimepita, Yanga waliandika barua kuweza kumwomba mchezaji huyo, namzungumzia Abubakari Salum ambaye kwa karibu misimu 5 sasa katika kila dirisha la usajili linapofunguliwa amekuwa akihusishwa kuweza kujiunga na Yanga, ambako pia mchezaji huyo wa Azam babake alishawahi kuweza kuichezea klabu hiyo ya Yanga kipindi cha nyuma ama miaka hiyo ya zamani sana. Taarifa rasmi za Yanga zinasema kwamba wachezaji wote wapya na wale wa zamani wataingia kambini tayari kwa ajili ya kuweza kujiunga na wenzao ama kwa ajili ya kuweza kuungana na kikosi kwa ujumla mpaka ligi kuu itakapoanza ama kuelekea katika maandalizi mapya ya msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao msimu utaanza tarehe 6 ya mwezi wa 9, ambako rasmi ndo ligi kuu itaanza kuweza kutimua vumbi ama itaanza kuweza kushuhudia michezo ya ligi kuu ikiendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Na taarifa pia ambazo zimekuwa zikizungumzwa na mwenyekiti wa kamati ya ufundi, amzungumzia Dominic Albanas, ambaye ametangaza rasmi kwamba kuna kishindo kikubwa kinakuja kwenye usajili wa kikosi hicho ambacho hautazidi wachezaji 25 ambao watakuwepo wanaunda kikosi hicho, na kusisitiza kwamba mashabiki watarajia usajili wa majina makubwa kushinda hata yale ambayo wameshayasikia mpaka hivi sasa, huku akidai kwamba ni rasharasha tu, bado mvua haijanyesha. Ndivyo ambavyo anasema na kusema kwamba tunaleta mchezaji ambaye kwa sifa na takwimu zake za uwanjani kila mtu aseme kweli huyu ni mchezaji. Ndivyo ambavyo amesisitiza Dominic Albanas ambaye huyu ndiye mwenyekiti wa kamati ya ufundi, na kusema kwamba tukisema mchezaji ni mchezaji kweli, kwa kweli itakuwa ni mtikisiko mkubwa. Tunataka kurudi kwenye ule utamaduni wetu kwamba ukienda uwanjani ni swala la kuhesabu magoli tu, kwamba uulize tumeshinda mabao mangapi, si kuwa na wasiwasi na ushindi. Ndivyo ambavyo amesisitiza mwenyekiti wa kamati ya ufundi. Kwa hiyo tarajie kuweza kuona kubwa ama makubwa ambayo yatafanyika ama ambayo Yanga wanayafanya, na usajili ambao bado ungali unaendelea ama usajili ambao unaendelea kuweza kufanyika ndani ya kikosi cha Yanga, na tayari kuna mapengo ya kutosha tu, na tuseme kwamba Yanga msimu mpya unaoenda kuanza utakuwa ni msimu ambao utakuwa na wachezaji wengi wapya, ama kwa asilimia 99 ni wachezaji wapya ambao watakuwa katika kikosi hicho. Naweza kusema hivyo kwa maana ya kwamba wale wakongwe wa Yanga kwa hivi sasa hawapo, na baadhi ya wadau mbalimbali wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Yanga kuamua kuachana na baadhi ya wachezaji ambao ni wakongwe, akiwemo Mrisho Khalfan Ngassa ambaye ametemwa na kikosi hicho, lakini pia wamemtema Kevin Patrick Yondani Cotton, lakini pia wamemtema Juma Abdul, ambao hao ni wachezaji wanasema kwamba wa kitambo sana, ama wachezaji ambao wamekaa na Yanga kwa muda mrefu, na ndio wachezaji ambao walikuwa na uzoefu, wanaifahamu Yanga nje na ndani. Kwa hiyo huenda Yanga akapata changamoto kidogo kwenye msimu mpya na baadhi ya vitu ambavyo vitakuwa vikifanyika ndani ya klabu hiyo kwa sababu ya kutokuwepo kwa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaweza kuwa na experience, naweza kusema hivyo. Na hata kama Yanga wanavyosema kwamba wanapambana kwa ajili ya kuweza kutoa taji la ligi kuu ya Vodacom, lakini watakapotoa taji hilo maana yake ni kwamba watahitaji kwenda kucheza mashindano ya kimataifa. Sasa Wachezaji wapi ama kina nani ambao watakuwa wahamasishaji wa kikosi hicho? Ndio swali ambalo lipo kwa hivi sasa, kwa sababu wote waandamizi wametemwa ama wachezaji wote wakongwe na wenye uzoefu na timu kwa hivi sasa hawapo tena kwenye kikosi hicho. Mambo yatakuwaje ama itakuwaje msimu mpya na wachezaji wengi ambao pia watakuwa ni wapya? Nimekuambia kwa idadi ama ni kwa asilimia kama 90 hivi. Big up sana kwa Freddy Omondi. Anasema maana mkimwacha ataenda wapi sasa? Alikuwa anazungumzia kuhusiana na Morrison. Morrison tayari ni kifaa kipya ambacho kimetambulishwa kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa mkataba wa miaka 2 kwa taarifa ambayo nakupa, na mkataba huo ambao unatajwa kwamba thamani yake ni milioni 150. Big up sana pia kwa Zaruna Mwanajimba. Anasema iwe kweli tu jamani, Yanga tunaipenda hata iweje. Asante sana, big up sana kwako Zaruna Mwanajimba. Lakini pia big up sana kwa Christian Gifted, anazungumzia kuhusiana na Mecky Maxime, anasema ni kocha mzuri ila namshauri awe mkomavu, akihojiwa asikasirike, asitoe majibu makubwa kama yeye alivyo mkubwa. Si ni kweli kwa kile ambacho amekizungumza. Haya, Samiri Kwenda, nikwambie kwamba maoni yako ambayo umeandika, lakini umemsikia wewe mwenyewe Mecky Maxime akizungumza kwamba ni kweli alishapewa ofa na Yanga. Sasa wewe ambacho unakizungumza sijui ni kipi hapa. Lakini pia big up sana kwa Peter Mwalongo na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Nitaendelea kuweza kustoa big up taarifa zetu, ni kukumbusha na nikuombe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa nyingine nyingi zaidi.
Wape salamu.